Ni maandalizi hayo ya michuano hiyo ya mataifa ya Afrika kwa maana ya CHAN ambayo ni siku kadhaa takriban wiki moja hivi, wiki mbili hivi kabla ya michuano hiyo kuweza kung'oa nanga katika taifa la Kenya, Uganda na Tanzania. Sasa ikiwa imebaki siku hizo 15 ni kwamba mwanaspoti wetu ama mwanahabari mwenza Brian Mose aliweza kutangamana na baadhi ya mashabiki wa timu ya taifa ya Harambee Stars na kuweza ambapo aliweza kutoa kauli zao kuhusiana na maandalizi ya timu hiyo na vilevile matarajio yao kuhusiana na timu hiyo, jinsi ambavyo watafanya katika michuano hiyo ya CHAN ambayo itaanza tarehe 2 hadi tarehe 30 Agosti mwaka 2025 na kutuandalia makala ifuatayo ya ule ulingo wa mashabiki. Hebu tulipe jicho tuone jinsi ambavyo mashabiki wao wa timu ya taifa ya Harambee Stars walikuwa na maoni gani kuhusiana na timu hiyo ambayo inaongozwa na mkufunzi Benni McCarthy.
Kuanzia tarehe 2 hadi 30 mwezi wa Agosti mwaka huu 2025, mataifa matatu ambayo ni Kenya, Uganda na Tanzania yataandaa kipute cha CHAN. Na leo hii mwanaspoti Brian Mose anapanda ulingoni na mashabiki wa timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars angalau watoe hisia zao kuhusu Harambee Stars.
Kwa majina naitwa Evelyn Naisiai, mkaji wa Nairobi, na napenda sana kuangalia football. So niko hapa kuwaambia kwamba nashabikia Harambee Stars kutoka Nairobi na timu yetu naiona iko sawa, alafu tumejiandaa zaidi tena. Yeah, mashabiki madem tuko hapa tena kwa fujo zaidi, tunashabikia wenzetu na tuko hapa kuwatia nguvu washinde kabisa.
Mechi ya Harambee Stars na DRC Congo, sisi kama Harambee Stars tunajua vijana watafanya fiti, watafanya fiti, wataperform, vijana wataperform. Itakuwa mechi fiti sana. Harambee Stars watashinda. Mpira undunda, hakuna kundi ngumu, mpira undunda. Sisi tuko nyumbani hapa Kenya. Hapa game zote hapa Kenya za makundi. Hapa kila mtu lazima atambue tuko Kenya hapa. Kila game yote alama tatu, alama tatu. Hakuna mchezo. Ikiwa ngumu, hakuna ngumu. Ni rahisi sana hapa Kenya. Austin ni mchezaji mzuri. Tunamtegemea hii CHAN ataweza kusaidia timu. Timu kwenda mbali. Tutafika tu huko quarter final, semis tutafika hapo. Round of 16 tutapita. Hiyo niko sure tutapita round of 16. Benni McCarthy tunamwamini sisi kama fan wa Manchester United. Alikuwa United. Tunamwamini, tunamsupport. Nasikia wengine wanasema sijui kikosi si aliita, hapana, tusikue hivyo. Kikosi tuamini ni yeye ameita na timu itaenda far. Tumsupport, tumpe muda. Timu itajengeka tu, itakuwa sawa. Hatuwezi fanya hii kitu mwaka mmoja tu, hapana. Tusikue hivyo, tumpe muda, tumsupport. Sisi mafan tujitokeze, tusupport timu, itakuwa tu fiti. Mashabiki wajitokeze, tujitokeze tafadhali. Kwanza hiyo game ya kwanza ndio muhimu. Game ya kwanza ya DRC Congo, tujaze uwanja, uwanja ijae. Tujae kabisa, uwanja ifurike. Hiyo ili tuwapee vijana mtisha waweze kushinda game ya kwanza. Unajua ukishinda game ya kwanza ni advantage.
As per CHAN, mi naona hii group tumewekwa inaweza kuwa tricky sana kidogo because tuko na Angola hapo hivyo, Morocco pia hapo hivyo, inaweza kuwa kizungumkuti kidogo, lakini sisi kama Wakenya tunasimama imara na timu yetu kama Harambee Stars. Alafu pia mi nashukuru pia McCarthy amekuja ameleta some changes as much as we don't, watu wameweka high expectation of him, mi niko sure anaweza deliver na Kenya pia tunaweza, bora tu tuweke tu draw mbili na tushinde game moja, tunaweza kuwa hata top 2. Mi niko sure na Kenya tuko sawa kama Harambee Stars.
Wale wenye cheza kwa ligi yetu hapa, yani kwa kila country kwa ligi zao, bado ukiangalia wale watu unapata kwamba wanachaguliwa wenye wataitwa, pengine timu kama Gor ile ambayo iko na uwezo inapata kwamba lazima walipie mchezaji wao ili ya kwamba jumuishwe kwa timu. Wasipofanya hivyo, utapata kwamba sio coach mwenyewe anachagua player. Utapata kwamba wale wenye wanapatiwa na timu zile ambao vilabu zinachezea ni wale ambao watu ambao pengine wako na relative na machairman wale ambao wanasomeza vilabu. Kwa hivyo mpira yetu ya Kenya bado hiyo itakuja hapa kweli, lakini msitarajia kwamba Harambee itabeba kitu.
Mimi ni citizen wa Kenya na nina support our national team. In the past tumekuwa na challenges here, but going forward everything will be okay. So the Four Nation friendlies yenye tuko nazo, hiyo tournament ni preparation for the coming CHAN. Alafu squad iko sawa and we expect Good results. For the fans, mashabiki and all the citizens wa Kenya wenye wana support our team to turn out, to attend hizo matches, tulipia hizo entry fee, to support hizi team yetu juu this is our team and we need to win.
Zoezi nayo tunapiganga daily, so tuko strong, kikosi iko strong obvious. Coach wetu pia anatulinda poa, so hata DRC tunapatana nao day 3 watawapea ushuhuda, si ni wabaya.